Shetani akipata nafasi juu yako au akiwa na mkono wake juu yako,
When Satan has an influence upon your life,
ni vitu gani atavifanya?
what kind of things is doing?
Ukitaka kujua shetani
If you want to know Satan,
akipata nafasi juu yako atafanya nini,
when he has chance upon your life, what's going to do?
kamuulize Ayubu.
Ask Job.
Leo nataka tumwangalie Ayubu
Today I want us to look at Job
kama alama ya mkono wa shetani juu ya mtu.
in the sign of the hand of Satan upon a barn.
Umenisikia kitu nasema?
Do you hear what I'm saying?
Mungu
When God allowed,
alipomruhusu shetani akapambane na Ayubu,
when God allowed Satan to have,
ule ndio unaitwa mkono wa shetani juu ya maisha ya mtu.
that is called the hand of Satan against a man.
Yaani kwa tafsiri nyingine,
In other translation,
kama haya nitakao kuwa nayataja,
if the things that I'm going to mention,
utaona ni alama ya maisha yako.
you will see that is a mark in your life.
Yaani hiyo tafsiri yake ni kwamba shetani ana mkono wake kwenye maisha yako.
That means Satan has a hand upon your life.
Tumekuwa tunamsoma Ayubu kila wakati,
We've been reading about Job all the time.
lakini leo tunamwangalia Ayubu kama mtu ambaye shetani aliweka mkono.
But today we are looking at Job as a person upon whom Satan laid a hand.
Umenipata?
Do you understand?
Haujanipata? Umenipata vizuri?
Ndiyo baba.
Do you understand?
Hebu niambie umenipataje?
Tell me how to get me.
Yaani leo tunamsoma Ayubu kama alama ya mtu ambaye shetani aliweka mkono juu yake.
Unajua Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu.
You know, Job was a God-fearing man.
Huwezi kuja kumwambia shetani ondoa mkono wako juu yako
You cannot tell Satan, get off your hand.
kabla ya kuangalia mahali alipofanya experiment, mahali alipofanya kazi kama mkono wake.
Before you see, before you cannot force Satan to get his hand off your life without looking at the laboratory.
Ukitaka kujua jamani, ukitaka kujua kwamba mkono wa shetani juu ya maisha ya mtu unafanya nini,
If you want to know what the hand of Satan upon one's life is doing,
leo tunamtumia Ayubu kama alama
today we are using Job as an illustration.
ya mkono wa shetani juu ya maisha ya mtu.
We are going to use Job as an illustration of the hand of Satan upon your life.
Unanisikia kitu nasema? Biblia inasema Ayubu alikuwa mwaminifu sana.
The Bible says Job was so faithful.
Alikuwa anampenda Mungu.
Job feared God.
Alikuwa anatembea na Mungu sana.
Job walked upright with God.
Na maandiko yanatuonyesha shetani alikuwa anamtafuta sana Ayubu.
The scripture is saying to us that Satan sought Job so much.
Amemtafuta sana Ayubu
Satan sought Job so much
katika kiwango ambacho anamwambia Mungu ya kwamba kwani Ayubu yu akucha bure?
to the extent that Satan is saying, is he fearing you for nothing?
Si wewe umemzunguka nyuma na mbele.
Haven't you not surrounded him front back?
Kwa tafsiri nyingine, nimejitahidi kujipenyeza kwenye maisha yake.
In other words, I attempted to cripple into the life of Job.
Nimejitahidi mkono wangu uwe juu yake kwa muda mrefu,
In other words, I've tried to lay my hands upon Job for a long time, but it was impossible.
lakini haikuwezekana. Unisikilize, haikuwezekana.
Listen. But it was impossible.
Ndio Mungu
And now, God told Satan, go,
anamwambia shetani, nenda kafanya unachotaka kufanya.
do what you want to do.
Yaani kwa tafsiri nyingine ni hii, Mungu aliondoa mkono wake, alafu mkono wa shetani ukawa juu ya mtu anaitwa Ayubu.
In other words, God removed his hand,
Halo,
and the hand of Satan was laid upon the life of Job.
angalia kitu ambacho alikifanya
Look
kwa mtu wa Mungu Ayubu.
to a man of God, Job.
Shetani alifanya vitu vingi.
Satan did a lot of bad things.
Shetani mkono wake ukiwa kwenye maisha yako,
When the hand of Satan is upon your life,
cha kwanza kabisa tunaona
the first thing that we see,
alileta mauti.
Satan brings death.
Mauti.
Brings death.
Mauti.
Satan brings death.
Ayubu anashangaa tu.
Job is surprised.
Ghafla watoto aliowazaa mwenyewe,
Suddenly, his only biological children,
tena mmoja mmoja,
not only one by one,
wanakufa wote kwa wakati mmoja.
all of them died at the same time.
Huo ndo nauita mkono wa shetani.
This is what we call the hand of Satan.
Nitazame usoni, unaweza ukasema mtumishi, mimi sijafa.
You can say, evangelist,
Sijafa.
I am not dead.
Unasahau kwenye familia yenu kuna watu wanakufa wakiwa hawafikishi miaka 40.
You forget that in your family, people die below the age of 40.
Vifo kabla ya wakati.
Premature deaths.
Unasema mtumishi, mimi sijafa.
You say, evangelist, I'm not dead.
Unasahau kila unachokianzisha kinakufa.
You forget that every project you start dies.
Lazima kife, huna namna.
Every project you start must die.
Unazungukwa na magofu.
You are surrounded by the deserted homesteads.
Hii ni alama ya mkono wa shetani
This is a sign of the hand of Satan against a person.
juu ya mtu. Maandiko yanasema cha kwanza alichokifanya shetani,
The scripture is saying the first thing that Satan did, the first,
cha kwanza aliua watoto wake wote.
Satan killed all the children of Job.
Shetani wake ukiwa juu yako,
When the hand of Satan is upon you,
unisikilize, shetani mkono wake ukiwa juu yako
when the hand of Satan is upon your life,
anakusukumia mauti.
it pushes towards you death.
Ndio watu wanakuwa na mauti za kihuduma,
People have ministry kind of death,
watu wanakuwa na mauti za kawaida kabisa, mauti za kibiashara.
ordinary death, business death.
Unashangaa kila unachoanzisha kinakufa,
Whatever you start, whatever business must die.
kila unachoanzisha kinakufa.
Whatever business you start must die.
Ukiolewa na huyu anakufa,
When you are married, your husband dies.
kinakufa, kinakufa. Maanake ni nini?
Death, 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 death.
Alama ya mkono wa shetani
This is a mark, a sign of the hand of Satan upon the life of somebody.
juu ya maisha ya nataka unielewe vizuri.
I want you to understand very well.
Leo simwangalie Ayubu kama aliyekuwa anajaribiwa.
I'm not looking at Job as a person tempted.
Leo tumwangalie Ayubu kama mtu ambaye mkono wa shetani
Today we are looking at Job as a person upon whom the hand of Satan.
ulikuwa juu yake. Mauti.
Death.
Sema mauti.
Death.
Mauti.
Death.
Watu wanaanzisha vinakufa.
You start projects, they die.
Watu wanatembea na vitu vinakufa.
You work with things, the things die.
Oh my God. Namba mbili ni taarifa mbaya.
Second, negative information.
Vitu vya kukatisha tamaa.
Things which make someone to despair.
Disappointments.
That brings disappointment.
Hii ni alama
This is a sign of the hand of Satan
upo juu yako.
is upon you.
Vitu vya kukatisha tamaa.
Things which bring disappointments.
Taarifa za kukatisha tamaa.
Information, news which brings disappointment.
Hii ni alama
This is a sign that
shetani anajaribu kuweka mkono.
Satan is attempting to lay his hands.
Mwangalie Ayubu, atakwambia namna, nisikilize na unitazame, namna ambavyo shetani aliwaandaa watu wa taarifa.
Look at Job, he'll tell you. Listen,
Utashangaa na roho yako.
the way Satan prepared informers
Anaua wote, lakini anaacha mmoja wa kutoa taarifa.
is killing all of them, but spares one to bring back information.
Na huyo anayeachiwa anasema mimi peke yangu
And this person is coming and saying, I alone am left only to bring you information.
ndiye niliyebaki kukuletea taarifa. Mkono wa shetani ukipata nafasi juu ya mtu,
When the hand of Satan is upon someone,
unakuja na taarifa za kukatisha tamaa.
it comes with information which are very disappointing.
Taarifa za kukatisha tamaa.
These are information which brings disappointment.
Leo huo mkono utavunjwa vipande vipande,
Today that hand will be broken in pieces.
na habari njema utazisikia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mkono wa shetani ukiwa juu yako unaleta kusalitiwa. Kusalitiwa.
You can be divorced.
Tunamuona mke wa Ayubu
We see the wife of Job is saying, you
anasema, wewe mkufuru Mungu ufe.
blasphemy your God and die.
Unanisikia kitu nasema?
Listen.
Mkufuru Mungu ufe.
Just blasphemy your God and die.
Hii ni alama ya kusalitiwa.
This is a sign of being betrayed.
Kusalitiwa. Mke wako mwenyewe anakuambia si bora tu ufe sasa.
Your only wife betrays you.
Wewe una maana gani kufa tu?
Your only wife is saying, what the meaning of this?
Mume wako mwenyewe anakuambia wewe si bora ufe tu.
Better die. Your wife is telling you, you better die.
Wewe sio msaada.
You are no longer a helper.
Hii ni alama ya kwamba juu ya maisha yako kuna mkono wa shetani.
This is a sign that upon your life, there is the hand of Satan
Kusalitiwa.
to be betrayed.
Mke wa Ayubu anamwambia
The wife of Job is telling Job,
ni heri umkufuru Mungu ufe.
better you blaspheme and die.
Ashukuriwe Mungu, Ayubu hakumuona mke wake, alimuona shetani ndani ya mke wake.
Thank Lord, Job did not see the wife, but saw Satan inside the wife.
Anamwambia mke wangu, yatupate mema na mabaya yasitupate?
Is saying, my wife, should we only receive good and not bad?
Kusalitiwa.
Betrayal.
Unasalitiwa?
Are you betrayed?
Uko tayari tuombe leo?
Are you ready to pray today?
Asante unayesema amina, maana wewe nitaomba na wewe. Nitaomba na wewe. Nasema uko tayari tuombe leo?
Are you going to pray?
Alama ya kusalitiwa,
The sign of being betrayed.
ndugu yangu, ni alama ya mkono wa shetani.
My friend, betrayal is the sign of the hand of Satan.
Usaliti, kwa sababu yeye mwenyewe ni matokeo.
Betrayal. Because he himself, Satan, is a result of betrayal.
Nasema yeye mwenyewe ni product,
I'm saying Satan is the product, is a result of betrayal.
ni matokeo ya usaliti. Usaliti.
Betrayal.
Umaskini.
Poverty.
Mwangalie Ayubu alipoteza kila alichokuwa nacho.
Job lost it all.
Hizi ni alama
These are the signs
za mkono wa shetani juu ya mtu.
of the hand of Satan upon one's life.
Alipoteza kila alichokuwa nacho.
He lost everything he had.
Kuna watu ukikutana nao wanakuambia, wakikupa historia zao
You know, when people tell you their history,
unaweza kusalimia,
you will just greet them, say hello, I salute.
lakini kuambia sasa hivi sina kitu chochote.
But they tell you now, I have nothing.
Mkono wa shetani
The hand of Satan
juu ya maisha ya mtu.
upon the life of man.
Umemjua Yesu, una cheo, una bahati sana.
You know Jesus and you have titles, you are so lucky.
Umemjua Yesu, una elimu, una bahati sana.
You know Jesus and you are educated, you are so lucky.
Kuna hatari ya watu ambao
There is a danger in people who
hawajamjua Yesu wa msalaba.
have not known the Jesus of the cross.
Unanisikia we mwanamke? Kuna hatari ya watu ambao hawajamjua Yesu wa msalaba na wana nafasi.
There is a danger about people who do not know Jesus of the cross, and they have titles.
Maana saa shetani atawapiga,
Because the time that Satan will attack them,
watatafuta nani amewaloga, hawatampata.
they will see who bewitched them, they won't find them.
Watatafuta nani amewaloga
They will seek their enemies, but they will never see them.
na hawatampata.
They will never see them.
Shetani alipokuja akaweka mkono juu ya Ayubu,
When Satan came and laid his hands upon Job's life, we see the results.
tunaona matokeo, umaskini ulitajwa.
Poverty is mentioned.
Usikae ukarizika na utajiri ulionao, unaweza ukashushwa.
Don't be satisfied with the riches that you have.
Kuna mkurugenzi mmoja alinifuata.
You can be taken. You can go bankrupt.
Kuna mkurugenzi mmoja alinifuata.
One director came to me and told me,
Akaniambia, you know, ghafla tu nilijisikia andika barua ya kuresign mwenye.
suddenly I felt like resigning 24 hours.
Yaani sikia kitu kinaniambia
He was a director. Suddenly something told him, resign 24 hours.
Wewe una vitu vingi vya kufanya bwana.
You have a lot of things to do.
Wasikusumbue na hivi kazi kazi yako.
Let them trouble you.
Andika barua haraka.
Resign.
Andika haraka.
Write a resignation.
Andika haraka.
Write resignation letter.
Andika haraka.
Resign.
Jamaa akiwa ofisini kwake akavuta draw.
The man in his office pulled the drawer and quickly wrote resignation letter.
Akaandika barua ya kuresign. Akiwa amekalia kiti chake na cheo chake.
He wrote it right there.
Anaandika mwenyewe kwa mkono wake kwamba nimeamua, ninaacha kazi leo na ninaacha kabisa.
He's writing by his own arm that I made decision. I resign today. I resign completely.
Haya ni maamuzi yangu na mtu yeyote asinifuatilie.
These are my decisions. No one has to follow up.
Alipomaliza akaingiza kwenye kompyuta ya ofisini kwake mwenyewe,
When he finished, he put it on the computer.
akaiprinti mwenyewe, akaipiga muhuri mwenyewe.
Then he printed it out. Then he took a stamp on it.
Hakuna kitu kinamwambia ni ujinga unafanya.
Nothing is telling him this is his stupidity.
Akaichukua akapeleka kwa wakuu.
He took with the managers.
Wale watu walikuwa wanampenda wakamuita, Mheshimiwa, umepatwa na nini?
People loved him and called him. Man, what has happened to you?
Anasema hamna,
He said nothing.
nimeamua mwenyewe, mtu asiingilie maisha yangu.
I made my own decision. No one should intervene.
Wakamtoa kwenye kazi.
So that was granted.
Alipokuja kwangu nikamsikiliza,
When he came to me and they listened,
nikamwambia tayari umeshaliwa,
I said, you have really messed up.
unahitaji msaada wa haraka sana.
You have messed up. You need consultation.
Nilipoanza kumwombea
When he started praying,
mapepo yakalipuka, nikamfungua.
demons came out and delivered him.
Baadaye nikamuuliza maswali, ulipokuwa unalala huwa unaota nini?
Later on, I asked him questions. When you sleep, What do you dream?
Nisikilize vizuri.
What do you dream always?
Akaniambia, mtumishi, nikilala naota kuna nyumba ya matope juu ya kilima.
He said, evangelist, when I sleep, I dream about a mud house upon a hill.
Na ile nyumba ya matope imesakafiwa na majivu.
And that mud house is plastered with the ashes.
Na kuna mtu ananiambia ndo nyumba yako.
And someone is telling me that is where you belong.
Mwaka wa kwanza nimepanda kile kilima nikafika nikarudi chini.
The first year, I went up that climb, I climbed that mountain, I could not.
Kwamba naiendea nyumba yangu.
I came down. I want to go to my house.
Ananiambia siku niliyoandika barua
The day that I wrote resignation letter, if the day I dreamt that, I got in the house, opened it, and got in there.
ndio siku nimeota nimefungua ule mlango na nimeingia ndani ya huo mlango. Ananiambia mtumishi wa Mungu, tangu ni uzuru niache nafasi zangu,
He said, evangelist, from the time I resigned from office, from the time I resigned,
tangu niache nafasi zangu nilikuwa na nyumba nimejenga,
I built one house.
siwezi kuzifuatilia, ziko pale kama magofu.
I can't, several houses I started building, I left them.
Kuna watu ambao walikuwa wanapanga, siwezi kwenda.
There are people who rented, I can't go there.
Mkono wa shetani juu ya maisha ya watu una matokeo ya umaskini.
The hand of Satan upon the life of man has a result of poverty.
Ghafla watu wanakuwa mafukara,
Suddenly people become poor.
hawapigi hatua yoyote.
They cannot move.
Mkono wa shetani juu ya maisha ya watu unaleta ufukara ama umaskini kwenye maisha ya watu.
The hand of Satan upon the life of people. It brings poverty. It brings abject poverty in the life of man.
Mkono wa shetani, mkono wa shetani,
Sicknesses. The hand of Satan brings sicknesses.
magonjwa. Unafikiri kuna mtu aliumwa kama Ayubu,
Do you think there's someone who got sick more than Job?
aliyekuwa tajiri akawa maskini, alafu akapigwa na majipu mwili mzima?
The man who was very rich became poor, went bankrupt,
Yaani akisimama akikaa tu namna hii, mapele yanafutuka yenyewe, chu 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 chu.
and he suffered. He had boils all over the body.
Unafahamu mapunye wewe?
Do you know boils?
Yanapasuka yenyewe, yani hamna anayebonyeza, yanapasukika yenyewe.
You know, the boils, when they are ripe, they just puncture themselves out.
Yakimalizika anachukua vifuu vya nazi. Vifuu vya nazi.
It takes the coconut shells.
Sasa usije ukafikiri vifuu vya zamani ndio vya sasa hivi. Nazi za zamani na sasa hivi za tofauti kabisa. Kama ulipika mwaka wa 80 na unayepika sasa hivi utagundua there is a difference. Maana hata uoto wa asili umebadilika mno.
We are talking about the olden times here. So when I talk about coconut shell, I mean that is olden time, not of today.
Na kuonyesha matokeo ya mkono wa shetani juu ya maisha ya mtu, ili ukiwa unapiga hapa unapiga kweli kweli, ili isije katokea mkono wa shetani ukawa juu yako, ghafla watoto wako wakauawa kabla ya muda.
I'm showing you the results. I'm showing you the results. I want you to be serious in your prayers so that when there
Unajua kuna vitu vinawasaulisha watu, wanaona kama watoto wangu ni wadogo sana hawezi kufa. Achana na mkono wa shetani.
are some things, make people to forget about the things. Let not the hand of Satan fell upon your life.
Meona namna shetani anaua watu kwa ajali huko barabarani.
A place where Satan killed people by the car accidents.
Meona namna ambavyo shetani alizamisha basi la wanafunzi complete,
You see how Satan caused, you see how Satan caused the accident.
wanafunzi zaidi ya 30 na 50 wanaingizwa mtoni wanakufa hapo.
More than about 50 students got in the motor accident
Nakumbuka mwaka juzi namna ambavyo aliua kule Karatu watoto wa shule.
3 years in Karatu.
Paa kwa mpigo. Mtoto ameondoka nyumbani kwa amani, anarudi na mauti.
The school children died in a car crash.
Unasema mtoto wako wewe ni mdogo hawezi kufa, wewe ni mshamba, hujui kitu unachosema.
And you think that that cannot happen to your children.
Muulize Ayubu atakwambia kitu alifanya watoto wake.
Ask Job what happened to his children.
Nataka hapa uombe kama mtu anajua kitu anachofanya.
I want you to pray like someone know what you are doing.
Ghafla shetani anaweza pata nafasi.
Suddenly, Satan can get a chance.
Unashangaa watu wanafungwa na kuonewa.
You are surprised. People are tied and oppressed.
Magonjwa yanakuwa sehemu yao.
Sicknesses become their portion.
Matokeo ya mkono wa shetani.
The result of the work of the hand of Satan.
Hebu muangalie jirani yako, mwambie leo.
Today,
Tafadhali, kama hajakwambia kwa sauti ama hapo, mwambie leo mimi nimeamua kila mkono wa shetani juu ya maisha yangu lazima uondoke kwa jina la Yesu.
I have decided every hand of Satan upon my life must get out.
Magonjwa ndio unashangaa hauishi kwenda hospitali.
Sicknesses.
You are always going to hospital.
Ukiisha hii inakuja ingine, ikiisha hii inakuja ingine. Hii ni alama ya mkono wa shetani juu ya maisha yako.
From one sickness to another, one sickness, another one, another one.
Kumbuka tunamwangalia Ayubu kama alama ya mtu ambaye shetani
Remember, we are looking at Job as a person upon whom the hand of Satan
aliweka mkono juu ya maisha yake.
is laid upon his life.
Ghafla baba wa watu akawa
Suddenly, the man
mgonjwa.
became sick.
Anaanza kujikuna na vifuu.
Starts now scratching himself.
Hizi hospitali hizi watu wangejua wangekimbia.
People know about these hospitals.
Mnakumbuka yule dada ambaye tatizo moja watu wakipona wanakimbia?
You know, the problem is when people are healed, they run away.
Yule mama ambaye alikuwa kwenye wodi wa Waisera,
That woman was in a Micellar ward.
wakamleta hapa ana kansa ya kizazi na godoro.
She was brought here in a mattress with a cervix cancer.
Nilipoanza kumwombea pepo likalipuka, akaanza kuruka. Nisikilize.
When we started praying for her, the demon
Pepo linasema tumeweka ndizi na nini kwenye kizazi, hawezi kutoka.
manifested, and the demon said, we'll put a banana in her womb and she cannot.
Mwanamke ambaye alikuwa anatoka na damu na usaha,
The person from whom they are out the pus,
lakini wamemweka pale Waisera namna hii, wanasema ni mgonjwa, jamani tumsaidie.
she was admitted in Mwaisela ward, saying this one is a sick person.
Hiyo ndio maana ya mkono wa shetani
That is the meaning of the hand of Satan against the life of man.
juu ya maisha ya watu. Magonjwa mwingine ni mkono wa shetani,
Some sicknesses are the hand of Satan,
kama ilivyokuwa kwa Ayubu.
as it was the case of Job.
Katika msamiati wa shetani
Vocabulary of Satan, there's no word life.
hakuna neno uzima. Katika msamiati wa shetani hakuna neno uponyaji.
In the vocabulary of Satan, there's no word healing.
Katika msamiati, kamusi ya shetani, kamusi ya shetani, kamusi ya shetani, kamusi ya shetani, hakuna kuinuka.
In the dictionary of Satan, in the dictionary of Satan, the dictionary of Satan, the dictionary of Satan, there is no
Tunaona watu wamevunjwa miguu yao na mashetani,
people are broken legs by Satan.
viuno vimevunjwa, ajali za kishetani.
You know, the demonic accidents.
Mnamkumbuka ule kijana ambaye alikuja hapa ameandikiwa kukatwa mguu?
You remember that boy who came here? He was prepared to be amputated the leg.
Aligongwa tu na pikipiki, wakamwandikia mguu lazima ukatwe.
Only the motorbike.
Nikamwambia kama aishivyo Bwana,
He was by border border, and they said that the leg had to be amputated.
huu mguu haukatwi. Jiulize, ni watu wangapi miguu yao imekatwa?
And I told him, by the name of Jesus, this leg will not be amputated.
Ni watu wangapi miguu yao imekatwa
Ask yourself how many people's legs have been amputated
kwa sababu ya mkono wa shetani?
because of the hand of Satan. Ask yourself how many people's legs have been cut out because of the hand of Satan.
Punga mikono yako kama unanielewa kitu nasema. Mimi nataka unapoomba leo
I want you, when you pray today,
utumie mamlaka, maana unayo mamlaka.
to apply authority.
Kule nyuma sema amina kama unanielewa.
Amen.
Utumie mamlaka maana unayo mamlaka.
You must use your authority because you have the authority.
Kalemo shaka la bakatosia. Na kuonyesha kwa habari ya mkono wa shetani.
I show you about the hand of Satan.
Na kuonyesha kwa habari ya mkono
I show about the hand of Satan
kuleta magonjwa.
to bring
Kuleta magonjwa.
sicknesses.
Hivi unafahamu tafsiri ya ndoto uliyoota? Hebu nyanyuka.
Do you know the meaning of the dream you had?
In this vision you see a dead man.
Kwenye haya maono uliona mtu akiwa
Yes, Dad.
And this dead man come to you.
amekufa, na huyo mtu aliyekufa akikujia.
Ndio baba.
Akakugusa.
And this dead man touched you, and he
Akaacha kidonda.
Ndio baba.
left a wound.
Hii ni alama ya nini?
What is the sign of this?
Roho za miungu
The ancestral spirits, they have released
zimeachia ataki ya afya.
the attack against your health.
They want to kill you with a certain thing.
Wanataka kukuua wewe kwa kutumia magonjwa fulani fulani.
Ninaomba shika pale uliposhikwa kwenye ndoto.
I want you to touch where you were touched in your dream.
In the mighty name of Jesus, die, come out. Kila kinachopita kwenye ulimwengu wa roho, get out. Enyi roho za miungu na wafu, nasema enyi roho za miungu na wafu, niko hapa leo kusema full stop. Take it out in the name of Jesus. Toa Toa hiyo kansa. Toa huko kuoza kwa mkono. Mashakarabakatosia. Die! Come out! Die in the name of Jesus Christ. Get out! Ninakuteketeza. In the name of Jesus Christ. Shetani ni mtaalamu wa kuleta magonjwa.
Satan is the architect of sicknesses.
Simeona huyu aliyetapika plastiki
The person who vomited
iliyokaa kwenye koo kwa miezi,
something like a rubber which was in the throat for months,
kumbe shetani anatengeneza kansa.
not knowing that Satan is creating cancer.
Achana kabisa.
Don't joke with this.
Umeona watu wanaenda magerezani kwa mkono wa shetani.
Some people are sentenced to prisons by the hand of Satan.
Kwa mkono wa shetani kabisa, mtu anataka kufungwa jela.
Completely, someone is jailed.
Mkono wa shetani.
Someone is jailed, but it is the hand of Satan.
Sasa kama ni shetani amemweka jela, usije ukafikiri kuna mtu atamtoa. Hakuna mahakama ya kumtoa.
If
Nitazame usoni. Utaonga kila unapoonga hatoki, maana aliyemweka ni shetani.
Satan has caused someone to be imprisoned, be sure that no one can get him out.
Hatoki, maana aliyemweka hapo
He cannot get it out. Because the one who took that person to prison is Satan himself.
ni shetani. Shetani akija analeta mafarakano.
When Satan gets in, it brings conflicts.
Kamwangalia Ayubu vizuri. Alifarakana na rafiki zake wote.
Job came into conflict with all his friends.
Tena marafiki zake ndo wanamwambia wewe jamaa.
And it is his friends who are telling him, you guy, you guy,
Wanamwambia wewe huna jipya.
you have nothing new.
Umemtenda Mungu dhambi.
You have sinned against God.
Wale ambao ulikuwa unaomba nao ndo wanageuka.
With whom you used to pray together, they turned against you.
Marafiki wa karibu wa mtu wa Mungu anaitwa Ayubu,
Close friends of a man of God called Job, suddenly the friends turned round.
ghafla wakageuka nao wakaanza wao kumsema vibaya
Now they started again to speak bad against him.
Ayubu.
Job.
Mafarakano.
Misunderstanding.
Sema mafarakano.
Say mafarakano.
Shetani akija kwenye maisha yako analeta mateso.
When Satan comes into your life, it brings afflictions,
Mateso, unaanza kuteseka.
tortures.
Kaangalie namna Ayubu aliteseka.
Look at the way Job was afflicted.
Mkono wa shetani ukiwa juu yako unaleta kunyang'anywa kwa nguvu.
When the hand of Satan is upon your life, it brings forth your things to be robbed.
Unaanza kunyang'anywa vitu vyako kwa nguvu.
You are robbed of your things.
Unakopesha mtu akulipi.
You lend someone, they don't pay you back.
Unanyang'anywa kwa nguvu.
You are robbed by force.
Unanyang'anywa cheo chako kwa nguvu.
You are robbed your title by force.
Unanyang'anywa huduma yako kwa nguvu.
You are robbed your ministry by force.
Angalia namna alivyomnyang'anya
Look at the way Satan is a robber.
Ayubu vitu vyake.
The way Satan grabbed Job's property.
Sasa ongea na wewe jirani yako, mwambie kwa haya kweli tusiombe leo.
Kwa haya kweli tusiombe.